Naamini wendo wangu lobarikiwa na Mungu, siwezi kuacha taiweje, siwezi kuacha taiweje.
Jamani. Mke wangu anapiga vichwa bwana. Yaani mke wangu anapiga mavichwa kama kondoo. Yaani kani time nikaja kwenye mfumo, yaani kanitwanga. Hapa nasikia kama ubongo umevurugika hivi. Kichwa kilichoingia hapa kimeenda kuvuruga kumbukumbu zote, sikumbuki hata nini kilitokea hapo ba. Yaani baada ya kupigwa kichwa nikaambiwa nielezee kilichofuata.
Mungu asikupa jambo silolweza, la nahisi kushindwa, nabaki najiliwaza kwa misemo kwamba Mungu azikupa jambo silolweza,
Wife na naona uso hapa.
kwake nimezama, mezama mi kwake nimezama, nani aniokoe? Ah, nimezama, nimekwama, nimezama na bado nampenda sana, licha yote anayofanya, mi kwake nimezama.
Be baba. Shikamoo babangu. Sisi hatujambo kwa kweli, sijui nyinyi huko. Wote wazima kwa kweli. Sasa baba, mimi nilikuwa na tatizo kidogo na nilikuwa nahitaji msaada wako. Ndiyo babangu. Ndoa yangu bado ina changamoto sana baba. Ndiyo, nimekumbuka kwamba uliniambia kama changamoto zitaendelea nikwambie. Baba, mume wangu habadiliki. Mume wangu bado analewa vile vile babangu. Yaani sasa hivi ndo kazidi afadhali hata ya zamani. Hivi ninavyokuambia baba, nimetoka kumfumania. Yuko bana mwanamke, wanakunywa, wana enjoy wenyewe na maisha yao, lakini wakati huo mimi hapa nyumbani ameniacha sina hata kitu baba. Hivi ninavyokuambia mpaka sasa hivi mimi sijala. Baba, mimi naomba tu unisaidie, wewe labda uje uongee naye. Aya, sawa babangu. Unakuja eh? Aya, sawa. Nitashukuru babangu. Aya.
Hebu samahani mke wangu. Samahani, sio kwa ubaya lakini. Nasikia simu yako unakuja. Ehe. Anayekuja nani mama yangu, mama watoto, kipenzi? Nani anakuja?
Anayekuja ni nani? Anayekuja ni mzee Mkojani. Anakuja kuinyoosha tabia yako mbovu ambayo mimi nimeshindwa kuinyoosha.
Jamani. Hivi wewe ni mwanamke gani wewe? Hivi jamani, mambo ya mapenzi, mambo ya ndoa si watu wawili. Inakuwaje wewe unashirikisha ndugu na jamaa na marafiki? Mambo ya ndani ya watu wawili unatoa nje. Ndivyo ulivyofundwa hivyo mke wangu, au wewe msungo?
Ungekuwa unalijua hilo, basi ungetuliza kichwa chako na ukaacha hizo pombe zako zisizokuwa na msingi.
Mke wangu lakini sikia baby. Mke wangu. Najua umekasirika mke wangu, basi yaishe mama yangu bana.
Unataka kuongea nini? Nisikilize nikwambie Mbembe. Yule mshenzi wako namjua mpaka nyumbani kwake na pafahamu. Sasa nakuahidi leo nitadili naye.
Lakini mke wangu vitu vingine vya kumaliza mimi na wewe. Kwa nini mke wangu Fatma? Hani?
Kipenzi ulinipiga vibaya, njoo nikanda hata kichwa basi. Baby.
Bado nampenda sana, licha yote anayofanya, mi kwake nimezama.
Unakimbia nini mwanamke jasiri? Mwanamke unayeweza kumiliki waume wa watu. Mwanamke unayeweza kumshika mume wa mtu na kumfanya akawa mume wako. Sikiliza nikwambie. Mimi ni mke halali wa MBEMBE. MBEMBE ni mume wangu. Ila wewe unakubali maumivu yangu mimi. Wewe unakaa unakunywa bia. Una enjoy na maisha yako, mimi nateseka. Hivi unajua ni jinsi gani napata maumivu? Unajua ni jinsi gani naumia? Mimi siri. Lakini wewe unakaa una enjoy na maisha yako. Sawa. Sawa. Unaniona nimepauka. Hata mimi nilikuwa mzuri kama wewe. Unaniona nimefubaa. Wewe kwako furaha kwa sababu unang'aa kwa sasa. Lakini hata mimi nilikuwa nang'aa kama wewe. Nilikuwa napendeza kama wewe. Umeweza kumiliki mume wangu. Umemfanya amekuwa kama mume wako. Mnakunywa bia, mna enjoy maisha yenu. Mimi nateseka. Mimi hata hela ya kula sipati. Mimi nashinda njaa na kunywa bia. Nikukumbushe kitu kimoja. Mwanaume ni kama mtoto mdogo. Mume wa mtu ni mume wa mtu tu, dada, nikwambie. Hata kutumia wa uzuri wako kisha atakuacha. Na kuhakikishia atarudi kwangu kwa sababu mimi ndiyo mke wake. Naitwa Blandina. Jina nililopewa na wazazi wangu. Lakini kwa mapenzi yangu nilikubali mpaka kubadili dini kwa kumpenda mume wangu. Hivi sasa naitwa Feti. Niachie mume wangu. Naomba uniachie mume wangu. La sivyo nitakuua kwa mikono yangu miwili. Nitakuua mwenyewe kwa mikono yangu miwili.
Hodi. Hodi. Wenyewe.
Karibu. Baba mdogo.
Mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba za hapa.
Nzuri, karibu.
Ah, tunashukuru, asante sana.
Nikupokee baba.
Ah, haya bana. Ah, haya, mnaendeleaje?
Tunaendelea vizuri, sijui wewe uko utokako.
Ah, mimi huko nilipotoka ni kuzuri, lakini hofu ni hapa kwenu. Haya, huyu mpumbavu nimemkuta, maana nimechoka simu. Sipumziki, yani mimi mpaka pale mtaani wananiita customer care. Kila saa simu, halo halo, simu simu simu, maneno ni hayo hayo, maneno ni hayo hayo. Kwa hiyo nimesema hakuna haja ya kuandikia mate wakati wino upo. Kwa nini tutesane kwenye simu? Kwani yeye nani? Kama pombe watu wote si wanakunywa pombe bwana. Yeye pombe anainywa nini mpaka anakuwa kichaa? Watu kibao wanakunywa pombe na wanafanya shughuli zao. Mimi mwenyewe nainywa na ninafanya shughuli zangu. Mbona mimi sijai hamjai kupigiwa simu hata siku moja kwamba nimefanya vurugu? Mwanzo nilikuwa namchekea.
Sasa amezidi, na ajue kwamba kuna watu tupo juu yake. Yuko wapi kwanza? Mtoe huko ndani.
Ametoka baba. Alikuja tu akabadilisha nguo. Tangu ameondoka hajarudi. Na mimi unavyoniona mpaka sasa sijala kitu chochote. Hakuweza kuniachia hata pesa ya kula.
Ha? Ina maana hajalala hapa nyumbani toka jana. Na kwenye simu?
Alikuwa nikipiga simu inaita tu hapokei, mwisho wa siku simu ikawa haipatikani tena.
Shikamoo mzee.
Marhaba.
Karibu.
Shemeji, habari yako?
Safi.
Kuna tatizo shemeji.
Tatizo?
Ndiyo shemeji, kuna tatizo.
Wewe kuna tatizo gani? Huyu ni mwanamke. Unavyompa mapresha kuna tatizo, kuna tatizo. Ingia kwenye pointi, acha kuzunguka, kuna tatizo gani?
Mume wake Mbembe amelewa chakali na amedondoka kwenye mfereji. Ninavyokuambia tumehangaika naye tumeshindwa kumtoa. Kila tukijitahidi tumeshindwa.
Jagul, jahilan, jahilu, shubas.
Hello, ona, naamini wendo wangu lobarikiwa na Mungu. Siwezi kuacha taiweje, siwezi kuacha taiweje. Amini wendo wangu lobarikiwa na Mungu. Siwezi kuacha taiweje, siwezi kuacha taiweje. Imeandikwa simwachi mume mamke ujana wako, Mr. Kivunje ilo agano na umajino kwa jino. Ona nabaki najiliwaza kwa misemo kwamba Mungu azikupa jambo silolweza, la nahisi kushindwa, nabaki najiliwaza kwa misemo kwamba Mungu.